Nipo katika tawi la Simba Duniani na tumekuja hapa kwa sababu moja tu ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau wa Simba wenyewe. Leo wana kivumbi eh? Yaani kuna kivumbi kitatimka leo katika mechi ambayo iwe mvua iwe jua, Simba anahitaji matokeo aidha ya sare ama ushindi kwa sababu kwa kiasi kikubwa kuelekea katika hiyo mechi ni mechi ambayo ni kubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club. Wamepata matokeo ya takriban pointi 3 katika uwanja wa Mkapa.
George andikisha kwa mjengoni kwa ajili ya mafomu kwenye jukwaa la Chocho kwenye ile sawa Chocho. Vizuri eh?
E bana, tuko vizuri
Sawa eh?
Ma, asante bana, na mimi unanisikia tena?
Karibu sana bwana. Hapo tuko vizuri bwana.
Basi sawa bana. Tuko hapa kama nilivyokuambia Simba Duniani, na ishu kubwa ni kuelekea katika mechi ya Simba ya siku ya leo ambao watakuwepo wanacheza katika mechi ambayo mechi ya kwanza tulishuhudia wakiweza kwenda kupata ushindi wa goli 1-0 kwa Mkapa pale. Jean Baleke mchezaji ambaye sasa hivi ni machachari kweli kweli, anafanya vizuri sana na klabu ya Simba, ndio aliweza kwenda kuwatoa kimasomaso wana Simba kwa kuwafungia goli 1-0. Sasa mimi siwezi kuzungumza vingi bila kupata idhini ya mwenyekiti wa Simba Duniani hapa hivi aweze kuzungumza, alafu mwisho wa siku mambo mengine atafuata. Eh bana, habari ya kwako?
Eh, bwana poa sana. Mambo vipi?
Eh bana, mimi niko fresh kabisa.
Ya, karibuni sana kwenye tawi bora la Simba Duniani hapa.
Asante sana. Kwanza kabisa nataka ujitambulishe jina lako, tuko wapi, kwa mdau ambao anasikiza sasa hivi Mega ili afahamu.
Ya, kwa majina naitwa Bwire Ismaili Mustafa, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani hapa njia ya Ng'ombe Ngulelo. Ni tawi bora sana, tawi zuri lenye misingi yake na pia ni tawi lenye miongozo mizuri. Kwa hiyo nawakaribisha wadau ambao wanasikiliza Megafm kwa muda huu waweze kuja kujumuika na tawi hili. Ni tawi la Simba na ambalo ni tawi zuri linafanya mikakati yake na michakato yote vizuri kwa ushirikiano na wadau wote wa Simba kama kawaida.
Eh bana, basi sawa. Lakini tukizungumzia mechi yenu leo, mechi ambayo kwa kiasi kubwa kwa mimi naona itakuwepo ni mechi bora, mechi ambayo itaweza kwenda kuanza project mpya ya Simba Sports Club. Mmekuwa mnaishia hatua ya robo finali katika kipindi cha hapa karibuni, japokuwa mlishia kufika mpaka finali miaka ya nyuma huko. Vipi kwa kikosi chako kuelekea mechi ya leo, unaona ni mechi ya namna gani?
Kwanza mechi ya leo ni mechi nzuri na ni mechi kubwa pia na ni mechi ya heshima, kwa sababu mechi ya heshima ina maana tunaenda kuondoa ile dhana ya watu kujua kwamba sisi ni wa robo fainali. Yaani tunaenda kufanya kitu ambacho watu watashangaa na dunia pia itashangaa, na ndio maana huwa napenda kusema ya kwamba Wydad amekuja muda mbaya. Kwa sababu gani? Unakuta Wydad anaenda kublokiwa vile vitu vyake vyote alivyokuwa anavitumia kama silaha, tayari ameshaambiwa asije navyo uwanjani. Ukiangalia fataki zake zile, na pia wao wana hofu na sisi, na kuna mambo mengi ambayo watu hawajui ya kwamba Wydad ndio anayetuwaza sisi na sisi hatumuwazi Wydad. Yeah.
Basi sawa. Bana Kelvin, kabla ya kuendelea kuwasikiliza wadau wengine, tathmini ya ufupi kuelekea hii mechi itakuwa ni mechi ya namna gani? Tutegemee nini katika mechi yenyewe? Na kwa upande wako unaionaje mechi husika? Ukiangalia kikosi cha Simba kwa mujibu wa mwalimu ni wachezaji wachache sana ambao watakosekana, akiwepo Aishi Manula, lakini kuna uwezekano mkubwa wa Beno Kakolanya kudaka katika mechi ya leo. Ni mchezaji ambaye hajacheza kwa kipindi cha hapa karibuni, match fitness yake tunasema kwamba iko down. Tulikuwa tunamwona Ali kitu ambacho alifanya kwanza mechi ya Yanga, baadaye akaenda kucheza pia na Wydad. Ametoka na clean sheet mbili, moja mchezaji ambaye ameonekana kabisa kwa kiasi kubwa ana mchango mkubwa. Why sasa hivi zinaanza kuibuka hizi rumors, japokuwa hazija confirm kwamba Beno Kakolanya atakuwa anaweza kwenda kudaka katika mechi hii.
Kama Beno akianza, maana yake mwalimu anahitaji experience katika game ambayo ni kubwa, na ukiangalia klabu ya Simba game ya kwanza ameshinda katika uwanja wa nyumbani, basi nao ana nafasi kwenda kushinda katika ardhi ugenini. Mimi naamini katika mipango na jinsi ambavyo utaingia katika mchezo husika. Robertinho amekuwa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye katika michezo mitatu ambayo imehusisha game ambayo ni ngumu dhidi ya EF, dhidi ya Young Africans na dhidi ya Wydad Casablanca katika ardhi ya nyumbani, amekuwa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye ametoa game nzuri sana. Ukiangalia jinsi ambavyo Simba amecheza na jinsi ambavyo anaenda kwenda ku approach mchezo ule, yeah, uwanja wa Mohamed wa tano ni moja kati ya uwanja ambao ni mgumu kwenda kupata matokeo. Timu ambazo zimeenda dhidi ya Wydad zimeonekana kupoteza kwa idadi kubwa zaidi.
Ya magoli. Lakini klabu ya Simba kwa experience ambayo amepata katika miaka ya nyuma, kutokana pia na jinsi ambavyo wamekuwa wakiapia katika hatua ya robo finali kila miaka ambao wanaenda katika mashindano ya CAF, mimi naamini kuna kitu ambacho ataenda kwenda kusurprise. Huwa football inakuwa na matokeo mengi zaidi ya kushangaza. Tunaweza kuona timu moja ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda, lakini timu nyingine ikaenda kwa kusurprise. Mipango cha kwanza, cha pili jinsi gani ambavyo unaingia na unahitaji pia ile desire ya wachezaji, jinsi gani ambavyo wachezaji wako wataenda kwenda kuperform ndani ya uwanja. Wachezaji wa Simba nafikiri watajua ni game ambaye ni ya muhimu sana kwa upande wao, kwa sababu kama akishinda maana yake anaenda tena ku make history nusu finali ya CAF Champions League. Ukienda nusu finali ya CAF Champions League na udeterminiwa kwamba wewe ndio moja kati ya klabu ambayo ni kubwa zaidi barani Afrika, utakuwa umeenda katika mashindano haya na umemtoa bingwa mtetezi. Wydad ni moja kati ya timu ambaye msimu uliopita walikuwa na performance bora, pia msimu huu maana kwenda kukutana na timu ambayo ina current performance kuanzia wachezaji, benchi lake la ufundi na kujua jinsi gani ambavyo tena kwenda kuwa beaten. Kwa hiyo for me nafikiri moja kati ya game ambaye nitaangalia jinsi gani ambavyo Simba wataenda kuwa na jinsi ambavyo wataenda kwenda kumheshimu mpinzani. Cha pili, jinsi gani ambavyo Robertinho ataenda kwenda kupanga kikosi chake. Kumekuwa na surprise nyingi katika game ambayo tunaassume mchezaji fulani ataanza afu mwingine aenda kwenda kuanza. Kwa hiyo cha kwanza itamata ni surprise, cha pili jinsi gani ambavyo wachezaji wataenda kwenda kuanza itakuwa ni moja kati ya sehemu ambaye nitaangalia nini ambacho Wydad nao watakuja nacho kama special. Mchezo wa mwisho ambao Wydad walihitaji sana kufanya comeback ilikuwa dhidi ya Rivers. Jinsi gani ambavyo walicheza kwa jitihada kubwa zaidi, walienda kwenda kuwapush Rivers kwenda kukosea makosa mengi katika eneo lao la ulinzi. Hivyo klabu ya Simba atakuwa kuwa na umakini zaidi kuanzia eneo la ulinzi, eneo ambalo linakuwa ni mama zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kulinda kile kitu ambacho wamekipata katika ardhi ya nyumbani.
Basi sawa Kelvin, ni kweli uliozungumza, lakini pia tuzungumze na mashabiki kwa sababu kwa kiasi kikubwa wao ndo wenye Simba yao, na tumekuja katika tawi, msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi, tawi ambao tuko hapa ni la Simba Duniani, mitaa ya njia ya ng'ombe hapa. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza na wanasimba kuelekea gemu yao ya leo. Kwa kiasi kubwa ni gemu ya historia, gemu kubwa kweli kweli, na kuna ishu ambayo inazungumzwa na mashabiki tulikuwa tunawasikia baada ya gemu ya kwanza kuhusiana na Ntibazonkiza kwanza kwenye kikosi badala ya wachezaji wengine ambao walitajwa, walipendekezwa. Alipendekezwa mtu kama Sakho kwenye kuanza kwenye kikosi pamoja na wachezaji wengine, mtu kama Moses Phiri sasa hivi haonekani uwanjani. Tatizo liko wapi? Kwa upande wako, bora aendelee kuanza yule yule mchezaji mtu kama tunasema Ntibazonkiza, ama hayo mapendekezo mapya ambayo wanasimba baadhi wanalalamikia, kwa upande wako unaona ni bora? Kwanza unaanza kwa kujitambulisha jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Silas Justin, kaimu mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani.
Kwa upande wako unaona kipi bora?
Hiyo ni aina ya mifumo ambayo mwalimu huwa anaitumia na ameshagundua kwamba kuna baadhi ya makosa yanatokea. Hata mpira mechi iliyopita kuna makosa yalitokea pale kwa upande wa Saido kwamba anapoteza mipira mingi sana. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ameshaona makosa yale na aliahidi kwamba atafanya marekebisho kwa kiwango kingine tofauti.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona, yani kwa jinsi ilivyokuelewa, kama Ntibazonkiza kama asianze kwenye mechi hii ya leo
Ndio asianze, otherwise mwalimu amtumie Sakho au Moses Phiri
au Moses Phiri. Kwa upande wako, kwa Simba yako jinsi unavyoitambua Jean Baleke pale mbele, mnyama kweli ameonekana kwa kipindi cha hapa karibuni akiwanufaisha Simba katika eneo la ushambuliaji toka aweze kwenda kuondoka mtu kama Meddie Kagere, mchango wake, lakini pia hata mchango wa wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama katikati pale mwa uwanja. Mzamiru pia ameonyesha umwamba kweli kweli. Sasa hivi amerudi Putin tena katika kikosi kuelekea katika mechi, unajiona katika hali gani ukiwa na wachezaji kama hao wanaenda kucheza na Wydad nyumbani kwake?
Kwa kweli sina mashaka, ila kwa sasa ni mwendo wa ushindi tu.